Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na beki kitasa, beki katili, wenyewe wamempa jina la ukuta wa Yeriko, beki anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, raia wa Kameruni. Basi ameweza kukaidi amri ya kocha Robertinho, ama ameweza kuweka mgomo na kumgomea kocha Robertinho. Beki wakati wa Simba Sports Club Mkameruni Che Malone Fondoh amegoma mapumziko waliopewa chini ya benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na kocha mkuu Robertinho Oliveira kwa kusema kuwa hana muda wa kupumzika na amepanga kutumia siku 4 kwa ajili ya kujifua zaidi. Beki huyo tayari amejihakikishia namba kwenye kikosi cha kwanza cha Robertinho baada ya kufanikiwa kufanya vizuri huku akitengeneza muunganiko mzuri na baadhi ya mabeki akiwemo Henock Inonga sambamba na Kennedy Juma, ambapo tumeona wachezaji hawa wakicheza mechi kadhaa na kuweza kutengeneza muunganiko mzuri. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Che Malone amesema kuwa hakuna muda wa kupumzika, ni wakati wa kufanya kazi na kujiweka fiti ili watakaporejea kambini asianze kazi upya. Hakuna likizo, hakuna muda wa kupumzika, kila siku ni kazi. Ili kupata kilele ni rahisi, lakini kukaa kileleni ndiyo ngumu zaidi. Jambo la kufanya ni kuendelea kuwa na nguvu na ukifanya kazi utafika. Maneno haya yametolewa na beki kitasa Che Malone Fondoh ambaye kwa sasa anatumia siku 4 ambazo Simba wameweza kuwapa kama siku za mapumziko, basi yeye anatumia kujifua. Tumemshuhudia mara kadhaa akiingia gym na kuanza kufanya mazoezi yale ambayo anahitajika kufanya ili kuweza kuweka mwili wake sawa. Lakini beki huyu haikuishia hapa, akaweza kusema kwamba nahitaji kuonyesha kiwango kizuri na bora ili niweze kuisaidia timu yangu ya Simba Sports Club kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Ligi imekuwa ngumu kutokana na ushindani uliopo, hivyo nahitaji kuwa bora zaidi kuweza kwenda sawa na hali ilivyo. Huyo ni Che Malone Fondoh akisema kwamba kwa sasa anahitaji kufanya mazoezi. Pia kwa upande mwingine mchezaji huyu anahitaji kuonyesha kiwango kizuri ili kuweza kuisaidia Simba kuweza kutimiza yale malengo ambayo wamejiwekea ndani ya msimu huu. Kumbukwe malengo ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufika mpaka hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau malengo yao mengine ni kutoa vile vikombe vya ndani ambavyo wameweza kuvipoteza kwa mtani wao ambaye ni Yanga, ambapo kombe hili ni la ligi kuu ya NBC sambamba na lile kombe la Ngao ya Jamii ama Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo mchezaji huyu anafanya mazoezi ili kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo amejiwekea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi basi kwa upande mwingine yanakwenda kutimia. Ikumbukwe wachezaji wa Simba ambao wameweza kuondoka kambini mpaka sasa ni mchezaji Clatous Chama ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Zambia na tayari ameshakwenda kuungana na wachezaji wengine, bila kumsahau Saido Ntibazonkiza ambaye ameitwa timu ya taifa ya Burundi, na mchezaji mwingine ni Luis Jose Miquissone ambaye ameitwa Msumbiji, na bila kumsahau Henock Inonga Baka Varane naye pia ameitwa timu ya taifa ya DR Congo. Lakini kwa upande wa Che Malone Fondoh, Mkameruni huyu hajaweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa ya Kamerun, lakini yeye mapumziko ambayo Simba waliapa ameamua kuyatumia kufanya mazoezi binafsi, individual exercise. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu ameweza kuleta kitu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Licha ya kocha kumpatia likizo ya kupumzika, yeye ameamua kufanya mazoezi binafsi. Kama mwana Lunyas, taarifa za mchezaji huyu kufanya mazoezi binafsi na kuonyesha juhudi ya kutaka kuipambania klabu ya soka ya Simba, wewe unaiongelea vipi? Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment na kuwashauri wale wachezaji wengine wa Simba ambao kwa upande mwingine wanaonekana wao likizo wanatumia kulabata. Shuka eneo la comment hapo, kadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha.
Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.